Msalimie tu jirani yako tena. Haleluya. Mwambie uko smart. Na wewe naye mjibu na ungeniona jana. Haleluya. Bwana ni mwema. Karibu katika jina la Yesu. Leo tunasoma katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23 mpaka 24. Kama umepata tunaweza kusoma pamoja. Inasema, akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji wakamfanyizia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Akatoka huko akaenda mlima wa Karmeli, na toka huko akarudi mpaka Samaria. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika mistari hiyo miwili unapoisoma mara ya kwanza inatatiza, kwa sababu inaonekana mtu wa Mungu anaua watoto, anaita dubu kurarua watoto. Haleluya! Ni jambo ambalo halistahili kutendeka kwa mtu ambaye ameokoka. Ni jambo ambalo halistahili kutendeka kwa mpako mafuta. Ni jambo ambalo halistahili kutendeka kwa nabii. Haleluya! Kama ingekuwa siku hizi wangesema huyo si mtumishi wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Huyo ni devil worshiper. Ametoa watoto hao sadaka ili huduma yake iendelee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini unapoangalia mistari hiyo kwa undani, background ya eneo alilokuwa inatoa picha tofauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Betheli palikuwa ni kitovu cha ibada za Baali, na wakazi wa Betheli walikuwa na vita ya kufa kupona na watumishi wa Mungu. Haleluya. Na yeyote ambaye ni mtumishi wa kweli alikuwa hatakikani Bethel. Amen. Kwa hivyo Elisha anapita Bethel, na si kwamba hajakuwa hapo kama siku tatu zilizopita nyuma, alikuwa amepita hapo hapo na Eliya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na waliona wakipita wote. Eliya alikuwa tishio kwa miungu ya Baali mahali pale, na walimjua vizuri. Kwa hivyo walipoenda walijua ni nini kinachoendelea, kwa sababu walipofika pale Bethel, wana wa manabii pale Bethel walimwambia Elisha, je, wajua bwana wako anachukuliwa leo, asiwe bwana juu yako? Elisha akasema najua, nyamaza. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Bethel walikuwa wanajua Eliya anaenda, na akienda Elisha huenda akawa nabii baadaye yake. Kwa hivyo walipoenda siku tatu baadaye, Elisha anarudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anarudi amechukua mafuta yaliyokuwa juu ya Eliya. Anarudi amepakwa. Haleluya.
Amen.
Naye watoto walipomuona, si watoto vijana, wakaanza kumdhihaki, wakaanza kumfuata, na wanasema, paa ewe mwenye kipaa, paa ewe kiparangoto. Haleluya. Elisha kageuka akawatazama, akawalaani. Bwana asifiwe sana. Na alipowalaani, kifo kikawaandama. Haleluya.
Amen.
Ikiwa mahali hapa palikuwa kitovu cha ibada za Baali, na watu hawa walikuwa hawataki watumishi wa Mungu, ni zaidi ya tunayoyaona. Bwana asifiwe sana. Hawa vijana Walikuwa wanafanya maandamano na wanamwambia mtumishi wa Mungu, paa mwenye upaa. Kwa maneno mengine walikuwa wanamwambia, fuata bwana wako Eliya, enda mahali ameenda, paa kama yeye, kufa. Haleluya! Hatutaki kukuona hapa, mfuate. Tunajua ameenda, tunajua amepaa, tunajua amekufa, fuatana naye. Haleluya! Kwa njia ingine, maisha ya nabii ilikuwa hatarini. Nabii alikuwa anataka kuuliwa na vijana, naye maisha mtu ikiwa hatarini lazima ajitetee. Bwana asifiwe sana. Huwezi kufa ikiwa umelegeza mikono. Haleluya. Naye alipoona maisha yake iko hatarini, akaamua kujitetea na akaamua kufanya kile anachojua vizuri. Mtu wa Mungu ndiye amepakwa mafuta, ni mengi juu yake, upako ni mwingi juu yake. Haleluya. Hakutaka kufanya hivyo, lakini ilimlazimisha. Haleluya. Akageukia akawalaani. Haleluya. Laana ni maneno inayotoka katika moyo ulio na uchungu, ni maneno inayobadilisha maisha ya mtu, ni maneno inayogeuza anga ya mtu. Haleluya. Maneno ambayo kama ulikuwa unapanda yanakuzusha, kama ulikuwa unaenda mbele yanakurejesha nyuma, kama ulikuwa unaendelea maendeleo yanaisha. Ndio inaitwa laana. Haleluya.
Amen.
Ni maneno inayotoka katika moyo ulio na uchungu, moyo ambayo umesumbuliwa, moyo ambao umekasirishwa. Haleluya.
Amen.
Kinyume chake ni baraka. Baraka nazo ni maneno inayotoka katika moyo ambao umefurahi, moyo ambao umetendewa mema, moyo ambao umeinuliwa na matendo fulani. Haleluya. Baraka ni maneno inayokutoa chini yakakupandisha juu. Ni maneno inayobadilisha anga yako. Ni maneno inayofungua milango mbele yako. Bwana asifiwe sana. Kama wewe hujalaaniwa, umebarikiwa. Haleluya. Elisha hakutaka laani watoto, lakini alichochewa kulaani. Amen. Nasema hakuna mtu ambaye huwa na laani akitaka, lakini huwa amechochewa kulaani, huwa amesukumwa kulaani. Na hakuna mtu ambaye anabariki kwa sababu kuna kubariki, lazima mchochee kubariki, lazima msukume kubariki. Kwa matendo unayotenda, aidha nitachochea mtu kubariki au kukulaani. Haleluya.
Amen.
Eliya alichochewa na vijana waliokuwa wanahatarisha maisha yake, waliokuwa wanamtukana, waliokuwa wanamvunjia heshima. Haleluya.
Amen.
Waliokuwa wanamtaka afe, afuatane na Eliya. Haleluya. Kwa kutopenda kwake anajaribu kwenda, lakini wanamzunguka. Anajaribu kupita, wanaendelea kuongezeka. Eliya akaamua kwa kutopenda kulaani. Haleluya.
Amen.
Biblia haituambii kwamba aliita dubu. Yeye alilaani tu. Sasa ile laana ikaanza kuzunguka mahali pale. Laana ile ikapanda katika anga zao. Laana ile ikaanza kutafuta ni nini kitakachotumika kuadhibu hawa vijana. Haleluya. Laana ikaona dubu wawili wanalisha msituni. Laana ile ikaenda kwa wale dubu, ikawasumbua dubu. Haleluya.
Aliyelaani ameenda, lakini laana inafanya kazi. Dubu wakaanza kusikia wanasumbuliwa. Vijana wakisema paa mwenye paa, dubu wakisikia ni kama wao ndio wanasumbuliwa, wao ndio wanahatarisha maisha yao. Dubu wakaanza kuwa violent, wakaanza kutafuta kelele hizo zatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Na wakatoka na hasira msituni, kufumba na kufumbua, vijana 42 walikuwa maiti. Haleluya. Eliya hakuita dubu, laana iliita dubu. Bwana asifiwe sana. Laana inapotamkwa juu ya maisha yako, huanza kutafuta kitu ambacho itatumia kukuangamiza, kwa sababu yenyewe haiwezi. Lazima ingie kwa kitu, lazima ingie kwa mtu, lazima ingie mahali fulani. Kama mtu amekulaani na unafanya kazi, inaingia kwa aliyekuajiri kazi. Bwana asifiwe sana. Anaanza kuona hauna kibali mbele zake. Hata kazi yako ni nzuri, anaanza kuona ni mbaya. Alikuwa na kusifu, saa ya kusifu anakuona ufai. Ni laana inatenda kazi. Amen. Na mwishowe anakufuta kazi. Nayo baraka inapoachiliwa pia inaanza kutafuta ni nani ambaye itatumia kukuinua. Haleluya. Inaanza kuangalia, inaweza kugusa mtu ambayo hata utarajii, mtu ambaye humjui na hakujui, akaanza kutafuta, kwa sababu baraka inatafuta mtu. Haleluya. Ndiposa unasema kwamba nilikuwa tunatembea nikakutana na mtu ambaye simjui, tukaanza kuzungumza, akanipenda bila sababu na akanibariki. Haleluya. Kuna mtu ametamka baraka mahali fulani, ulitenda kitu na kikachochea mtu kuzungumza mema juu yako. Haleluya. Laana na baraka si lazima zitamkwe na kinywa, wakati mwingine zinatamkwa na moyo. Haleluya. Ndiposa Isaka akamwambia Esau, enda uniwindie, tafuta mnyama unitengenezee chakula nipendacho, nile nifurahi, moyo wangu kubariki. Bwana sana. Hasemi kinywa changu kikubariki, anasema moyo wangu ukubariki. Bwana asifiwe sana. Nimekaa nimehudumia wazee wengi, na unaona vile wanavyozungumza juu ya watoto wao fulani, unasikitikia watoto wao. Unapata mama au baba ana machungu mengi juu ya mwanawe fulani kwa sababu ya kitu anachokifanya au vile anavyotenda. Hatamki kwamba nimemlaani, lakini ule uchungu aliyenao tayari umemlaani huyo kijana, tayari umemlaani huyo msichana. Bwana asifiwe sana. Yale tu machungu yamelaani. Haleluya. Nafikiria wale ambao mna watoto naweza kuelewa, hasa senior citizens kama baba hapa na mama hapa. Wakati mwingine mtoto anaweza kukasirisha, yale machungu unayesikia moyoni mwako kwa ajili yake tayari imemlaani. Naye mtoto akifanya mema, ile furaha unayosikia moyoni mwako tayari imembariki. Haleluya. Tunayoyatenda ndiyo yanachochea aidha baraka au laana, au laana. Amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Laana na baraka huwa zinachochewa. Bwana asifiwe sana. Na zinachochewa na matendo yetu. Moyo ulio na machungu, haleluya, na ule ambao umesumbuka hutamka laana. Moyo wenye furaha na unaoshangilia hutamka baraka. Haleluya. Elisha hakupanga kulaani, vijana walimchochea kulaani. Tunaposoma Second Kings au Wafalme wa Pili sura 4, hapo tu mbele kidogo, mstari wa 8 mpaka 17, kuna mama ambayo anachochea baraka. Inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemi, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunemi. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu wenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Na tuseme amen. Mwanamke amechochea baraka, yaani akaona mtumishi wa Mungu anapita, naye akamshurutisha ache ale chakula kwake. Kuna baraka zingine za kushurutisha. Bwana asifiwe sana. Yaani za kulazimisha, kwa sababu lazima uchochee jambo fulani. Hakuna kitu ambacho naweza kukipata hivyo tu, lazima uchochee. Huyu mwanamke akaona mtumishi wa Mungu akasema, huyu hanipiti, kuna kitu hapa lazima nikichukue. Nilisema wiki jana kwamba baraka zetu tunanyakua. Bwana asifiwe sana. Hasi upewi kwa sahani, humwagwa, na ni wewe uchukue kwa nguvu, unyakue. Haleluya. Kwa hivyo Mshunemi ameona baraka ambazo wengine hawaoni. Yeye si mtu pekee aliyekuwa Shunemi, walikuweko wengi, lakini Elisha anapita, wengine hawaoni kama ni mtumishi wa Mungu, lakini huyu mama akaona huyu ni mtu wa Mungu mtakatifu, akamwambia lazima utakuja ule kwangu, huo umefunga au hujafunga, raundi hii unakula kwangu. Amen. Naye akamwandalia Eliya akaweka. Kwa hivyo kila anapopita pale anapitia pale. Haleluya. Naye anaburudishwa. Haleluya. Baadaye akamwambia mumewe, najua huyu mtu anayepita kwetu mara kwa mara ni mtu wa Mungu mtakatifu, twende kiwango kingine. Haleluya. Tumjengee nyumba juu ya nyumba yetu, Tuweke kitanda, tuweke meza, tuweke taa. Akija ataingia humo, apumzike kidogo. Anapopumzika kwetu tunabarikiwa. Haleluya! Na kweli Eliya alipopita pale akaonyesha chumba chako ni kule juu, anaingia kimepambwa, kitanda chenyewe ni 6 by 6. Haleluya! Godoro lenyewe si vya kubonyea bonyea, umelala ni kama umelalia three ply. Haleluya! Eliya kalala pale chali, akaangalia juu, akabiringirika kidogo, akasema wow, hii ni yenyewe. Mwite huyo mwanamke. Bwana asifiwe sana. Amejitaabisha hivi kwa ajili yetu, atendewe nini? Kwa sababu Eliya alijua ni mtu katika mamlaka, chochote atakachonena mbingu itasikia. Bwana asifiwe sana. Nasema chochote atakachonena mbingu itasikia na mbingu itatenda. Anauliza, huyu mwanamke amesumbuka hivi, amejitaabisha hivi kwa ajili yetu, afanyiwe nini? Mama alipoitwa hata hajui anachotaka. Haleluya. Wajua, wakati mwingine unaweza kutembelewa uulize ufanye nini, ukose kusema kwa sababu hujui unachotaka. Kuza tu jirani yako, muulize, je, unajua unachotaka? Haleluya. Mungu aje vile alivyomjia Samson, Suleimani, amini. Vile alivyomtembelea Suleimani akamwambia Suleimani, omba chochote utakacho nikufanyie. Utasikia vituko hapa, kwa sababu watu hawajui wanataka nini. Si jamani, niulizwe mimi. Amen. Najua ninachotaka na nitamwelezea mstari mmoja, lakini nimebeba kila kitu. Haleluya! Kwa sababu najua ninachotaka. Jua unachotaka. Mwanamke Mshunami alikuwa hajui anachotaka, anaambiwa utendewe nini? Je, unenewe kwa mfalme? Kwa sababu Elisha alijua hata akiambia mfalme chochote mfalme atafanya, akiambia amiri jeshi mkuu atafanya, akizungumza na mbingu itafanya. Mama akasema, mimi sina shida, nakaa kati ya watu wangu, Bwana amenibariki angana kidogo, silalamiki. Haleluya. Gehazi ndiye anajua kile ambacho Mshunami anataka. Wajua jirani yako anaweza kujua unachotaka. Haleluya. Hata kama wewe mwenyewe hujui, jirani yako anaweza kujua, kwa sababu anayajua madhila yako. Wakati ambako naomba huwa anasikia maombi. Haleluya. Wakati mwingine tunaomba mpaka tunajisahau. Umepenya mbingu mpaka unaomba kitu fulani na hata hujui majirani wanasikia, na wakati mwingine ni siri. Haleluya. Kwa hiyo Gehazi ndiye anajua huyu mwanamke anataka nini. Anasema sijawahi kuona hapa mtoto. Huyu mama hana mtoto, naye ni mzee, yaani baba mume wake ni mzee. Akasema mwite, mwambie wakati kama huu mwaka ujao utakuwa unapakata mtoto. Kisa na maana umechochea baraka hizi, umezifanyia kazi. Haleluya. Nasema umezifanyia kazi, haziji bure. Umeteseka, umesumbuka, umechochea, naye pokea katika jina la Yesu. Nasema baraka haziji bure, lazima uzichochee, lazima ufanye kitu. Ukitaka baba yako akubariki, haleluya, huwezi kwenda mikono mitupu ukamwambia baba nibariki, baraka zitakuwa kavu. Haleluya.
Nunua suti, uongeze na shati ndani, hata kama ni Mombasa nunua na katai. Yaani unafanya vitu ambavyo hata ni zaidi. Haleluya. Alafu na bahasha umwambie baba kwanza pokea. Haleluya. Umwambie wacha nikuvalishe hii koti nione ile ambayo inafanya nini, imekuingia. Unaona anaanza kutabasamu. Akianza kutabasamu mambo yameingiana. Haleluya. Akitabasamu tu mambo umegusa ndipo. Amen. Alafu mnunulie kiatu kile cha vijana ambacho mbele kinaenda mpaka kinataka kuinuka, yani sharpshooter. Mwambie dadi, weka hiyo ndio ya kisasa hii. Amen. Unachochea baraka. Haleluya. Yaani machungu yaliyokuwa ndani yake yatoke, kwa sababu baraka haziwezi kutoka kama moyo ni mchungu. Lazima uchungu utoke kwanza, furaha iingie, ndiyo atamke, aachilie. Bwana asifiwe sana. Baraka huchochewa. Unataka baba yako wa kiroho akubariki. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine huwa tunabariki lakini baraka kavu. Baba, naachilia, naachilia, naachilia baraka, na unasema yes, napokea, napokea. Wewe nawe si ufanye kitu ndio upokee vizuri. I receive ya kavu kavu hiyo. Bwana asifiwe sana. Lazima zianguke mahali. Baraka lazima zianguke mahali, zipande kwa kitu. Haleluya. Si unajua huyu Mluya anapenda ingoho. Amen. Si ulete ingoho. Ingoho ni kuku. Bwana asifiwe sana. Leta ile ya kienyeji. Garamika. Bwana asifiwe sana. Wakati ambako anakula anatabasamu. Hata si lazima atamke, moyo tayari umebariki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sifanye kitu. Yeyote aliye na mafuta lazima uchochee. Mzazi wake kuna ma authority, mamlaka juu yake. Fanya kitu. Aachili. Bwana asifiwe sana. Nasema achili. Hasa baba ndiye amepewa mamlaka ya kubariki. Haleluya. Sio mama. Mama huwa anabariki wakati baba amekufa. Haleluya. Lakini baba akiwa hai, yeye ndiye ana mamlaka ya kubariki. Na huyo fanya juu chini, sio juu chana, juu chini. Haleluya. Umfurahishe hata kama unaonga na zawadi. Haleluya. Lakini atamke kitu akiwa bado yuko hai. Amen. Katika hao wazee kumejaa baraka. Amen. Hata kama si mama yako, si baba yako, wazee hawa wamejaa baraka. Situpande ndani yao. Haleluya. Watamke kitu maishani mwetu. Na wajua na najua kupanda ndani ya wazee. Amen. Napanda sana ndani ya wazee. Najua wanachotamka. Naenda kukutana nacho. Haleluya. Tunapoangalia Mfalme wa Pili sura ile ya kwanza. Haleluya. Mstari wa 9 kushuka. Inasema, ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama ameketi juu ya kilima, akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka.
Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, ee mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho ya watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili, wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti na sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usiogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Sema amen. Haleluya. Eliya naye akachochewa kuitisha moto. Bwana asifiwe sana. Alichochewa na vile alivyokuwa anazungumziwa, the way he was being addressed. Haleluya. Wale askari akida na 50 wake, alikuja na kile kiburi cha askari. Bwana asifiwe sana. Na waliamrisha mtu ambaye hastahili kuamrishwa. Utasikia kuja hapa mara moja. Huyu si wa kuamrisha, huyu ni wa kuzungumziwa na heshima. Wa kwanza na wa pili wakaamrisha, wakasema, mfalme anasema shuka upesi. Eliya akasema, kama mimi ni mtu wa Mungu vile umesema, na moto utoke mbinguni wateketeze. Wa kwanza akateketezwa, wa pili wakateketezwa, wa tatu akaja na staili nyingine. Biblia inasema anayestahili heshima mpe heshima. Amen. Akapiga magoti, akaweka heshima ya kijeshi kando, akasema, ewe mtu wa Mungu, roho yangu na hawa 50 ipate kibali machoni mwako. Mimi nimetumwa tu, mtu wa Mungu. Jamani, laiti roho yangu ipate kibali machoni mwako. Haleluya. Alipomzungumzia na heshima, malaika akamwambia, shuka uende naye, usiogope. Haleluya. Na akashuka. Inamaanisha Eliya alikuwa ameogopa. Vile askari wa kwanza walimzungumzia, walimuogopesha. Akaona maisha yake iko hatarini. Na alipoona maisha iko hatarini, akaamua ajitetee na mafuta. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akasema, kama kweli mimi nimepakwa na ni mtu wa Mungu, moto utoke mbinguni uwarambe, na ukawaramba. Usichezee mafuta. Don't trouble your anointing. Haleluya. Lakini yule aliyeheshimu mafuta, malaika akamwambia, usiogope sasa, enda. Amen. Wale walichochea Eliya kuangamiza. Hakuna kitu kinachofanyika pasipo kuchochewa. Haleluya. Tuangalie Mwanzo 32. Mwanzo 32.
Mstari ule wa 24 mpaka 30 unasema, Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Haleluya. Yakobo anapambana na mtu. Yakobo mwenyewe ana machungu yake. Amekaa kwa Labani mkwewe miaka 20. Sasa anarudi kwao, lakini hajui mambo itakuwaje. Aliiba baraka za ndugu yake na sasa anaenda kukutana naye. Ameogopa, anajua ndugu yake huenda kamuua. Sasa akapitisha mke na watoto, akapitisha mali yake yote mbele, akabaki peke yake. Apone, awaze na kuwazua, atatatuaje shida hii aliyojiletea. Kuna shida tunazojiletea zinatupatia shida. Haleluya. Alipokuwa anawaza, amen. Sikiza kwa makini, hata angalia jirani yako kama amelala, umguse, mwambie asikize kwa makini, hii ndio yenyewe. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, yani mtu akatokezea. Yakobo mwenyewe ana machungu, hajui mambo yatakuwaje, amejiletea shida. Haleluya. Naye mtu akatokezea ghafla na kaanza kupigana naye. Jamani, una machungu tena unaongezewa machungu mengine. Naye mtu huyu akang'ang'ana na Yakobo, naye Yakobo amejikaza, anasema hata kama ana machungu, wewe uniweki chini. Wakang'ang'ana usiku mzima mpaka kuna pambazuka. Yule mtu akamgusa kwenye vungu, ukateguka. Yakobo akasema hata ukinitegua sikuachi. Haleluya. Huyo akasema niachilie, kuna pambazuka. Haleluya. Akasema sikuachilii mpaka unibariki. Amen. Umevianza tumalizane. Haleluya. Yule malaika, kumbe mtu huyu ni malaika. Akamuuliza unaitwa nani? Akamwambia naitwa Yakobo. Kwani malaika alikuwa hajui jina lake? Alikuwa anamjua, lakini alitaka Yakobo atamke mwenyewe, kwa sababu neno Yakobo au jina Yakobo linamaanisha mtu mjanja. Amen. Alitaka Yakobo aseme mimi ni mjanja. Ndiposa akamwambia nakubadilisha sasa, hutaitwa mjanja, utaitwa Yakobo. Haleluya. Utaitwa Israeli. Haleluya. Kwanza majina ibadilike, wewe ni sawasawa na jina lako. Kuna watu wanaoitwa shida, kweli shida zimemwandama, mwili mzima ni shida. Wengine wanaitwa matatizo, sijui majina ilikuwa imeisha. Haleluya. Kuna mwingine anaitwa mashetani, jamani. Haleluya. Yaani utakuwa kama jina lako, lazima jina libadilishwe. Amen. Kuna majina mengine lazima yabadilike. Yakobo akatamka naitwa Yakobo, akamwambia sasa nakubadilisha majina. Jina lako hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Haleluya.
Amen.
Yaani taifa kubwa, mtu ambaye amebarikiwa. Amen. Na akasema wewe unaitwa nani? Haleluya. Jamaa ambao umeletea shida usiku mzima unaitwa nani? Akasema kwa nini unaniuliza jina?
Akambariki, wakaachana. Haleluya. Nauliza, ni nani atakayeshikilia mafuta mpaka barikiwe? Ni nani atakayeng'ang'ana shikilia mpaka barikiwe? Kwa sababu baraka lazima uzikwamie, mafuta haya lazima uyakwamie. Haleluya. Kuna shida katika kanisa la Bwana, tunalea wajanja. Yaani unalea mtoto wakati ambako unaona ni anataka kuwa mtu, anapotea. Hawezi kushikilia, hawezi kukwamia mpaka abarikiwe. Haleluya. Ni wangapi tumewalea, lakini anapoanza kuonekana ndio huyu anainuka. Haleluya. Mahali ambako atapotelea hujui. Yakobo akasema, sikuachilii mpaka unibariki, nawe usiachilie. Hapa kuna mafuta mengi. Amen. Lakini sijui niachilie kwa nani. Sioni yule ambaye ameshikilia, sioni yule ambaye amekwamia. Jamani, msiache nikafa nayo. Haleluya. Kwa sababu siku yenyewe ya kwenda sijui. Nyonya yote uondoe, nizikwe bila chochote. Haleluya. Kwa sababu sitaihitaji mbinguni, sitahitaji makaburini, inahitajika kwa mtu aliye hai. Ndiposa Elisha alikwamia Eliya. Eliya anamwambia baki hapa, Bwana amenituma Yeriko. Anasema vile uishivyo na vile Mungu aishivyo sikuachi, tunaenda zote. Wanapofika Yeriko, anasema naenda Betheli, anasema twaenda zote. Anambia baki, si baki, twaenda. Anasema sasa nimetuma Yordani, baki hapa. Sema sibaki, twaenda zote, mpaka wakavuka wote. Haleluya. Walipovuka akamuuliza, nikufanyie nini? Uliza chochote utakacho nikufanyie kabla sijachukuliwa. Yeah. Elisha alijua kila anataka, akamwambia wacha roho iliyo kwako ije kwangu marudufu, kwa sababu sitaki uende nayo, hautautumia kule unakoenda, mimi naye baki nahitaji. Haleluya. Eliya akamwambia umeomba kitu kigumu, lakini ukienda unapokea. Naye akawa macho amuona akienda. Haleluya. Jamani, muwe macho muone nikienda. Haleluya. Nyonyeni chochote kile chote kilicho ndani, nisiende nacho. Bwana asifiwe sana. Elisha alienda nacho. Gehazi alipenda vya dunia, naye Elisha akakufa na upako. Mpaka ingawa amekufa, siku moja walikuwa wanazika mtu, wavamizi wakatokezea, waliokuwa matangani wakaogopa, wakarusha maiti haya katika kaburi la Elisha. Maiti ilipogusa mifupa ya Elisha akafufuka, kumaanisha alikufa na mafuta yote. Bwana asifiwe sana. Mpaka mifupa imepakwa. Jamani, msiache watumishi wa Mungu wakakufa na mafuta yote. Haleluya. Kwa mia usiwache, kwa mia mpaka wakupatie.
Wakati na dakika 7 ninakuja chini
Yakobo akakwamia malaika, akasema sikuachi mpaka unibariki.
wako wako ya neno naomba uachilie kutoka mbinguni,
Haleluya. Tusome tu Luka sura ya 7
nasema ya kwamba watu wako na kuamini wako
36 mpaka 47.
kusema Bwana wakasikie kutoka kwako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akapate kutusaidia, Roho wako Mtakatifu akapate kutusaidia kila mipango, kila nguvu
Luka sura ya 7 36.
ambayo zinaweza kusimama kuzuia ufahamu wako, kuzuia
Nasema mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake.
Akaingia katika nyumba yake yule Mfarisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kuambia. Akasema, ni mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kulipa au cha kumpa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda sana zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amendondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asameheaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Bwana asifiwe sana. Mwanamke akajua Yesu yuko kwa Farisayo, naye dhambi zimezidi. Yaani anaitwa mama mtaa, ni mama anayehudumia mtaa ule. Haleluya! Kila mtu anamjua, yaani ni malaya. Bwana asifiwe sana. Lakini hali ile ilikuwa imemchosha, akasema imetosha. Aliposikia Yesu yuko pale, akaamua agaramike, angaa asamehewe. Nasema lazima uchochee. Bwana asifiwe sana. Naye akanunua marhamu au marashi mazuri sana ya bei, akafika kwa nyumba ile, akapenya mpaka akamfikia Yesu. Siku zile kulikuwa hakuna sofa set. Waarabu, kwa sababu Yesu anatoka, Waarabu wanakaa kwa mkeka. Haleluya! Naye akawa amekaa chini kwa mkeka, miguu ameipeleka nyuma. Yule mwanamke akaenda mpaka pale nyuma, kwa sababu ya dhambi zake, kwa sababu ya mzigo ulio ndani yake, akaanza kulia akimdondoshea machozi miguu yake, alafu anapangusa kwa nywele zake. Mnajua nywele za wasichana wote Warudi, haleluya, zatengenezwa kiwango gani? Yaani wanajua urembo huko, mwanamke anajua urembo huko kwa nywele. Kwa hivyo huwa wanazitengeneza na bidii yote na huwa zinakaa vema. Sasa hizo ndio ametoka kutengenezwa, huenda ni 3,000 zimekaa kwa kichwa. Haleluya! Na sasa kuna mwana wa Mungu hapa akaamua, sitaangalia nimegharamika namna gani hapo kichwani. Hizo nywele ambazo zimetengeneza hizo ndio za kupangusa machozi kwa miguu yake Yesu. Bwana asifiwe sana. Hataki kujua, lazima abadilishwe, lazima asamehewe. Akaanza kulia, anadondosha machozi na anapangusa na nywele na nampaka Yesu marhamu marashi miguu, nyumba ikajaa.
Manukato. Yule Farisayo akasema, kama huyu mtu angekuwa nabii angejua anayemguza ni nani. Yesu alijua. Bwana asifiwe sana. Yesu alijua. Alijua huyu mwanamke dhambi zake, alijua ni malaya, lakini hiyo haimtishi Yesu. Bwana asifiwe sana. Alikuja kuokoa wenye dhambi. Hakuna hapa aliyeokoka aliyekuwa msafi. Bwana asifiwe sana. Hata mimi mwenyewe sikuwa mzuri, mimi ndio najua na Yesu. Yesu ndiye ananijua vizuri. Bwana asifiwe sana. Hata wewe hukuwa mwema, lakini yeye ulipomwendea Yesu aliamua kukutengeneza, aliamua kusamehe, naye akamsamehe huyu mwanamke, akawa anachochea machozi, anamulilia nywele, anampanguza. Kama hiyo haikutosha, marhamu ndio hiyo, marashi mazuri. Hata mmoja wanafunzi akasema, hasara hii ingeuzwa tukapewa maskini. Haleluya. Akamgeukia Simeoni, akampatia kidonge chake, akamwambia kuna mtu mmoja aliyepeana madeni, mwingine alikopa 50, mwingine 500, wote wakawa hawawezi kulipa, wakasamehewa wote. Nani atapenda sana? Akasema ule wa nyingi. Akasema, akamgeukia yule mwanamke, unamuona huyu? Haleluya. Haukuniosha miguu kunipatia maji nioshe, huyu ameniosha na machozi. Huku ni busu nikiingia, huyu hajaacha kubusu miguu yangu. Haleluya. Amefanya zaidi kwa sababu ana nyingi. Haleluya. Na kwa sababu amependa sana, dhambi zake zilizo nyingi zimesamehewa. Haleluya. Mama huyo alichochea kusamehewa, alichochea kubarikiwa, alimsukuma Yesu ambariki. Haleluya. Lazima usukume mambo yatendeke, lazima usukume Yesu akubariki. Hawezi kubariki kuwa umekaa unafanya umbea mtaani. Haleluya. Yesu atakubariki ikiwa unamsumbua, ikiwa unamsukuma, ikiwa unamchochea. Bwana asifiwe sana. Watu wanakesha, wewe umelala. Bwana asifiwe sana. Sababu kutoka hapa mpaka Nairobi watu wanafunga, wewe unakula. Sababu kutoka hapa mpaka Mtito Andei. Bwana asifiwe sana. Watu wanakuja ushirika, wewe ndio unajua kuchoka sana. Sababu nyingi. Hawa wanachochea, hawa wanasukuma, na lazima Yesu awatembelee, lazima Yesu atende jambo. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu ametembelewa, amechochea. Bwana asifiwe sana. Uliza amepitia nini na amekuwa akifanya nini. Haziji kwa sababu unakuja kanisani. Nasema baraka haziji kwa sababu unasema umeokoka na unakuja kanisani. Wokovu ndio ulikuwa bure. Bwana asifiwe sana. Lakini kuinuka kimaisha, baraka lazima uchochee. Na laana nazo lazima uchochee. Bwana asifiwe sana. Nataka tuchochee jioni ya leo. Adhuhuri. Nataka ufanye kitu ambacho hujawahi kufanya. Nataka uombe vile ambao hujawahi kuomba. Nataka mwenyewe uingie uchukue kilicho chako. Nataka usukume vile ambayo hujawahi kusukuma. Kila mtu kivyake. Haleluya. Kwa sababu Bwana anataka kuachilia, na akiachilia na kila mtu anyakue. Kama utakuwa goigoi, wewe ndio unajua. Baba, katika jina la Yesu, Bwana nibariki. Endelea. Haleluya. Lakini kama una machungu kama yangu, toa Sauti yote. Bwana asifiwe sana. Paza sauti. Vijana walipaza sauti wakimtukana Elisha mpaka wakamtishia Elisha. Elisha akaachilia alichokuwa nacho. Nawe paza sauti mpaka Yesu aachilie alicho nacho. Bwana asifiwe sana. Nasema umulilie. Kama hauna shida, tulia, kaa. Hata watu wakiamuka, we kaa. Na uchukue mguu mmoja uweke kwa mwingine, uangalie vile watu wanamulilia Mungu, wewe tulia. Bwana asifiwe sana. Lakini kama una shida, kama una matatizo, kama kuna kitu unakihitaji, basi paza sauti. Simama. Haleluya. Nataka upaze sauti kuliko vile ambao umeshawahi kupaza, na umwambie Bwana, imetosha na imetosha. Mwambie Jehova, imetosha